Ni tarehe 9 ya mwaka 2024 mwezi ni wa 7. Maandalizi ya pre-season yameanza kwa msimu unaofuata 2024 2025. Tupo hapa kuyasikia mengi ambayo yanaendelea kujiri Kahawa Gerezani Club. Langu jina ni Jafet Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Yupo Feruzi pamoja na Makonde ama Konde Boy unaweza kumuita hivyo. Hapa nimekuta mjadala mkubwa, si ule tena wa Clatous Chota Chama. Kinachozungumzwa sasa hivi ni vipi kuhusiana na mkataba mpya wa Stephane Aziz. Tuko hapa kuyasikia mengi mazuri kutoka kwa wanasimba ambao wenyewe wamesafiri kutoka nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hivi sasa tunavyozungumza wapo katika nchi ya Misri na mji wa Ismailia ndipo wanapokwenda kukita kambi yao wakiwa wameanza safari. Grupu la kwanza, kundi la pili litafuata la watu ambao wamesalia, lakini ufahamu tu Lameck Lawi bado yupo hapa kama wanavyojiuliza wanayanga wengi kuwa jana wameanza maandalizi ya msimu unaofuata, lakini mbona hawamuoni Stefan Azizi? Tasikia mengi kutoka hapa kwa wanachama, lakini wapenzi wa Simba pamoja na wa Young Africans. Bana Feruzi, wali gani?
Asalama.
Uko vizuri ndugu yangu?
Alhamdulillah.
Kumekucha.
Kumekucha vizuri.
Unaanzaga kinyonge sana.
Ndio kawaida ya muungwana. Ndio kawaida ya muungwana akiwa na furaha furaha basi. Unajua tajiri anaweza akafanya fanya mambo kidogo.
Umechutama ndugu yangu.
Kwa hiyo tuko sawa.
Konde Boy.
Mimi nashukuru nipo vizuri sana na furaha kubwa usajili ambao unafanywa na Yanga. Sababu usajili tunaofanya sisi sio kama tunafumua kikosi, sisi tunaziba kiraka. Hapa panavuja, weka bati mpya. Ndio jinsi sisi tunachokifanya. Ila wenzetu Simba wamevunja nyumba mzima, wanaanza moja. Sasa kwa maana hiyo hata ile safari jana nimefuatilia Simba iliyoenda Misri, mimi tangu nimezaliwa sijawahi kuiona timu inasafiri mafungu mafungu kama wanaenda kwenye sherehe au ngoma fulani ya Kizaramo. Kwa sababu nimeziangalia timu kama Manchester, Real Madrid, Young Africans, wanaposafiri wanasafiri wote kwa pamoja. Lakini nimeshangaa jana watu 10 wamesafiri, bakuli linaendelea huku, bakuli linaendelea la mchango, wanachangisha kimya kimya, ikipatikana nauli wanaenda wengine. Hii ni swala la aibu. Eti wewe mtu unasema una tajiri, unaenda Misri, tena Misri ni Afrika, hata nauli 800,000 haifiki. Hapa Misri ni 300,000 tu kama unaenda Mtwara, lakini inakuwa shida, wanasafiri mafungu mafungu. Hii mojawapo ni kufeli kama mwaka jana tu, hakuna wanachokifanya. Simba mshafeli. Kama wanasafiri kwa mafungu hapa Misri, Misri sio mbali, hata mimi sasa hivi nikitaka naweza kwenda tu. Lakini
Bana Feruzi, kubwa mimi nimekuta hapa mnajadili kuhusiana na Stefan Azizi. Mashaka yenu ni yapi hasa? Dirisha bado lipo wazi na halijafungwa na haijasemekana au hawajasema kuwa mchezaji anaondoka ndani ya kikosi cha Young Africans.
Sio kama tuna mashaka. Unajua kuna kuwa na mashaka afu unakuta kuwa na mashaka. Mimi nilichozungumza mimi ni hivi. Hata sisi tajiri anaweza akafanya jambo.
Kwa Aziz Ki.
Asimke iko zake huru. Mke iko zake huru. Na tajiri jana nimesikia tajiri yao, maana aliwaambia bwana mnamtaka Aziz Ki changishaneni. Sasa hawana kitu cha kuchangishana. Kwa hiyo utampataje Aziz Ki wakati uwezo wa kuchangishana hawana? Na tajiri naye hana kitu. Kwa hiyo na sisi tumeangalia tajiri anaweza akachukua limoja libi moja kaka njoo hata mwaka mmoja tu basi tu.
Umemzungumza Stefan Azizi zaidi ya mara moja, hususan tukiwa tunafanya mahojiano hapa. Ni kuwa umefurahishwa zaidi na quality alionayo mchezaji huyo na unahitaji kuiona Simba Sports.
Hakuna mtu asiyempenda Aziz Ki katika kiwango chake. Mimi mwenyewe natamani sana aje kucheza ke Simba. Na kabla hawa mimi ndio nilikuwa naenda kumfuata, useme kuna ujanja ujanja tukafanyika fanyika wa viongozi wetu tukamkosa tu. Lakini mchezaji mzuri, ana kiwango kizuri, na ndio maana leo hii unaona kwamba anatakiwa kila sehemu. Hao wenyewe umeona wameenda huko, wamebembeleza wewe, wamechemka, wameshindwa. Sasa mwisho wa siku bosi anazungumza, yani ile bosi pale kashindwa, ila sasa kusema bwana ameshindwa moja kwa moja, anaona ataleta balaa. Kwa hiyo anasema bwana unajua kuna 60 kwa 40, kwa hiyo tuvumiliane.
Bana Konde Boy, Azizi Stefan Ki akiondoka ndani ya kikosi, kwa wale watu ambao unao, unahisi kuna eneo litapata mapungufu kwa kutokuwepo kwake ndani ya kikosi?
mapungufu hayatakuwepo kutegemeana kikosi cha Yanga sasa hivi sio kipana, ni kikosi bonge. Unajua swala la Aziz Ki, Aziz Ki ni wa Yanga, lakini utofauti wa mashabiki wa Simba wote Tanzania, vitu viwili wanakwama. Hata wakitaka kusaidiwa na serikali, serikali washindwa kuwasaidia.
Mashabiki wengi wa Simba na wanachama hawana passport ya kusafiria. Ndio maana hata serikali walishindwa kuwasaidia safari ya kwenda Misri. Lakini mashabiki wa Yanga wametimia. Kwanza wana passport, alafu wanajua Kiingereza. Unajua jana alipoongea injinia hajaongea kwa Kiswahili. Ndio hichi kitu ambacho kinaleta utata katika mashabiki wa Simba, wengi hawajui Kiingereza kwa sababu sio watu wa kusafiri. Ina maana unapokosa passport unakosa kujua Kiingereza, kwa sababu unapokuwa na passport unajua Kiingereza. Jana injinia alichosema, Aziz Ki ana 60% ya kubaki Young Africa, ana 40% ya kuondoka Young Africa. Ina maana hii 60 ni nyingi kuliko 40. Sasa kwa uelewa mkubwa sisi watu wa Yanga tuliojua Kiingereza na passport tunamiliki, tunajua injinia atambakisha Aziz Ki na bado yupo Aziz Ki. Unajua hizi sherehe zinazoendelea Simba kuanzia jana usiku, oh, Aziz Ki anaondoka, hana mkataba. Sisi tunamsajili Simba, Simba hawezi kumsajili injinia. Kama huyu Mtanzania ambaye anaitwa Lawi wa Coastal Union, wanataka kufanya vurugu ili TFF wakae kwenye meza na Simba na Coastal Union. Sababu staili yao kukaa kwenye meza. Wakishakaa kwenye meza TFF wanaamua wewe nenda huko, wenyewe wanajiita masaa 24. Na walimsajili mchezaji mwingine Geita pale anaitwa Mashaka. Wenyewe wakasema kwamba sisi hatuna taarifa na usajili wa Simba, na jana nimemsikia Mohamed Ally watakaa kwenye meza. Hao ni wachezaji wa ndani wanasema watakaa kwenye meza. Sasa hawa Simba watamsajili vipi Aziz Ki ambaye yeye anasajiliwa kwa dola? Unaona bwana, hawa wa Tanzania wanasajiliwa kwa shilingi. Sasa hawa wa shilingi wanawashinda. Wewe utashindwaje kumsajili mchezaji wa Coastal Union hapo Tanga? Yule mchezaji Alawi, yule hata ukimpa milioni 45 kwake ni nyingi, lakini Simba anashindwa. Sasa swala la Aziz Ki Simba waachani nalo, hili swala kubwa, ili wanasajili watu wenye dola kama Young Africa, watu ambao wanamiliki pesa katika nchi hii. Mimi katika klabu ya Simba hawanihangaishi kwa maneno yao. Labda wangeongea Azam, lakini hawa Simba hawana hela, ni maneno tu. Unaona bwana, hawa ni maneno.
Na Feruzi, kikosi kimeondoka na kimeenda kufanya maandalizi ya 24 25. Itatosha kwa msimu mmoja Simba Sports kurejesha ufalme wa ile minne mtawalia kabla ya mitatu kwa Young Africans ambao wanatamba nayo hivi sasa kwa msimu mmoja?
Kwa msimu mmoja inawezekana. Sababu inategemea kwamba maloko jua sisi wachezaji wao wanatuletea maprofile yao. Kwamba huyu kwao alikuwa hivi, huyu kwao alifunga hivi, huyu kwao alifanya hivi. Sisi hatujawahi kuwafuatilia kuwaona. Wanaofanya usajili ndio wanaona. Kama itakuwa kile wanachokizungumza wao ndicho ambacho ni sahihi. Yaani kwamba yule katoka na goli zake siku 10 na ngapi, huyu katoka na goli zake siku 20 na kama itakuwa ni sahihi kweli, basi tunaweza kurudisha utawala wetu. Ila kama itakuwa sio sahihi kwamba wanatulisha matango pori, kwamba wanaleta wachezaji wanatupa maprofile yao makubwa, kumbe wao wale wachezaji wa maprofile madogo, itakuwa ngumu. Lakini kama vile jinsi walivyoleta ndivyo jinsi walivyotoka kwa kwao, uhakika ninao.
Umuhimu wa Daktari Khalid Aucho unaonekana anapokuwa hayupo wa uwanjani, nafasi yake inapomkosa yeye mwenyewe, Young Africans inaonekana pale kuvuja. Ni nani hasa unamuona ni mbadala kwa nafasi yake hususan kwenye hili dirisha la usajili, na unatamani Young Africans iliangazie eneo hilo kwa ajili ya kupata mbadala wa Khalid Aucho?
Kwanza Young Africa haijawahi kuyumba katika kiungo tenge ligi imeisha. Na kama ingeyumba katika kiungo tusingepata hili kombe, sababu hili kombe tumechukua kibabe. Tumetangaza na pointi 15 juu. Unaona bwana. Sasa swala la Khalid Aucho ni wachezaji kama wachezaji wengine, kwa sababu tumecheza na timu kubwa hapa Afrika, Mamelodi. Wachambuzi wengi wa Tanzania walisema Yanga atafungwa goli 6. Kikosi kile cha Yanga kiwezi kucheza na Mamelodi, lakini walichokutana nao wale jamaa ni kikosi kikubwa. Tulimweka Mkude tu mtoto wa nyumbani akawadhibiti na mpira hapo kaisha draw. Na tukaenda kwao South Africa, Aucho hajakuwepo, wachezaji wengi hawajakuwepo, tukawadhibiti tukafunga goli, refa akakataa. Sasa swala la Aucho hata amewepo sipokuwepo, Yanga bado inafanya vizuri kwa sababu Yanga ni timu kubwa katika ukanda huu wa bara la Afrika. Ina maana sisi tunajivunia ule mfumo aliojenga injinia kuwa hii ni timu bora hapa Afrika na hapa ndani Yanga Afrika. Sisi hatuna wasiwasi kwa ligi hii ya Tanzania. Kama ninavyosema, Simba hataweza kutamba katika ligi ya Tanzania, au atagombea nafasi ya 3 au ya 4 na Coastal Union. Lakini nafasi ya kwanza, hii nafasi sisi ni ya kwetu. Unaona bwana?
Hii hata kama mtu yote hapa juu tunakaa sisi tu, hata ligi ikianza sisi Yanga tunaongoza ligi kuanzia mwanzo hadi ligi inaisha. Kwanza nikiangalia kikosi cha Simba hakuna mchezaji yoyote wa maana waliomsajili. Tulidanganywa huyu mchezaji ni mfungaji bora kule. Huwezi kuwa na mfungaji bora afu kamwacha kirahisi, kwa sababu wale wachezaji wote wameachwa katika timu, lakini kwa sababu uelewa wa Simba wa mashabiki wao uelewa wao ni mdogo, anadanganywa. Huyu ni mchezaji mzuri, alikuwa anachezea Ghana. Timu gani Ghana? Kama ile timu ya Medeama imeshakufa na ligi ya Ghana ni ligi mbovu. Unaona bwana? Kama ligi ya Komoro tu, ligi ya Ghana. Sasa Simba kwa usajili waliofanya, huu ni usajili wa kuokota. Mimi sina hata wasiwasi. Yaani heri ya JKT Ruvu itanisumbua kuliko Simba. Unaona bwana? Simba yenyewe sasa hivi imeshakufa kama vile unaokotana okotana. Sasa wachezaji wa mafungu kama hawa hawataleta tija yoyote katika ligi yetu ya Tanzania. Yanga atazidi kuchukua makombe yote. Tukianzia na ngao ya jamii tarehe 8 tunawapiga. Kama tukicheza uwanja mzuri goli 10 zitapatikana. Uwanja mbovu ule kama anavyosikia za chini chini watacheza kule Sokoine, uwanja wa gereza ule, tutafunga goli 2, lakini tukirudi National Stadium hapa Mkapa goli 10 zinawahusu kwa sababu tuna timu. Mpira ukianza tunaenda kuwafunga. Simba wana timu mpaka sasa hivi.
Simba imekuwa na utaratibu wa kwenda kuweka kambi nje ya taifa la Tanzania, tofauti kwa Young Africans ambao tumeona kwa misimu kadhaa ikifanya pre-season yake pale Avic Town. Nini cha tofauti ambacho unakiona maandalizi yanapokwenda kufanyika nje ya eneo ambalo Simba Sports wamezoea na ndo ambalo wanalitumia kwa msimu mzima, na kile ambacho kinafanyika kwa Young Africans wao kusalia hapa na kufanya maandalizi yao hapa ndani?
Mimi kwanza kabla sijakujibu hiyo nataka nirudi kwanza nyuma kidogo kwa huyu mjumbe. Unajua unapomuuliza maswali huwa anaruka. Yaani ukimuuliza hii ndizi yeye anaruka anasema kahawa ilifanya hivi kafanyika hivi maana yake nini? Unatakiwa ukimuuliza swali anyoke moja kwa moja kwenye swali. Asianze kuhamahama akaruka, sababu unajua sasa hivi kinachomtisha huyu kivuli chake mwenyewe ndio kinamtisha sasa hivi.
Anaogopeshwa na kivuli chake.
Anawezeka kwa kivuli chake, kwa sababu mpaka sasa hivi ukimwambia bwana Yanga hapa kuna nini nani anahama. Simba unajua wale sasa wewe unaulizwa kuhusu Aucho anapokuwa hayupo, shida pale inapokuwa inaonekana timu inayumba, unahama. Wewe unajua Simba hawajafanya usajili, wameleta okotana okotana. Sasa hii inakuja wapi? Sio swali ambalo umeulizwa, ndio jibu swali ambalo umeulizwa kwamba Aucho anapokuwa hayupo kuna shida pale Yanga inaonekana ipo. Hata huyo nani huyo unamzungumza Mkude, ni basi wale wenyewe tunaokuwa wazembe wazembe, sasa kwa tayari kishalimwaga kule. Umeona bwana? Kwamba sio mchezaji wa kutumainiwa pale. Roho ya Yanga ni Aucho. Maana yake wewe utakiwa jibu kitaaluma tu kwamba watu katika usajili tunaiomba, labda tunaomba uongozi wetu wa Yanga utuletee kiungo mkabaji mwingine ambaye tutakuja kumlisa Aucho. Sio anza kuzunguka zunguka rudi oh Simba wale wameokotana nasu ya. Sasa hilo sio swali ambalo unaulizwa, unatoka nje ya swali. Umeona? Alafu unapotaka kuzungumza masuala ya fedha, unatakiwa kidogo uwe na adabu. Kwa sababu unapotaka kuzungumza pale Simba, oh sijui kuna mabakuli sijui nini. Sisi Simba hatuendi kwa mafungu kama unavyofikiria wewe. Unajua sisi tunakwenda tumeshafafanua wazi. Kuna wengi, unajua kuna vitu vingine vya kisheria ambavyo kama na wachezaji, masuala ya visa, mambo ya nani hapa vibali, sijui unaona vizuri. Ambavyo hivyo huwezi ukaenda tu kama unaenda sokoni kwenda kununua nyanya. Kuna vitu vingine vya kisheria. Na kuna wachezaji wengine wamechelewa kuripoti hapa nchini. Kutoka hapa nchini kuondoka unakokwenda, sio kama wewe unavotoka nyumbani kwako na kuna sio Mtwara huko, umeona, uulizwi passport, uulizwi sijui nini. Kuna vitu vya utaratibu. Kwa hiyo maana yake tunachokifanyia hapa, kuna vitu vinakamilishwa. Sasa labda nikuweke wazi, maana unaweza kuona kurupuka na kurupuka tu. Kuna vitu tunakamilisha, na ndio maana tumeweka aina mafungu mawili kwamba wengine waondoka tarehe 8, wengine waondoka tarehe 10. Maana yake leo ndio nani zao visa zao zinakamilika hapa na vibali vyao vinakamilika hapa kwa ajili kesho wakuungane na timu. Hawaendi tu kule kama unavyotoka kwenda Mtwara. Alafu unasema wewe umesoma. Unajua unawatia wana Yanga wenzio nani? Wewe huna cha elimu yote, kwa sababu lazima ungekuwa na elimu ungeweza kujua taratibu jinsi ulivyo.
Feruzi, turudi kwenye swali ili tuokoe.
Sasa tukirudi katika swali, unajua tuna wanapokwenda hata katika hili swala Simba kwenda kuweka kambi nje bila kupepesa macho, hata mimi mwenyewe kidogo sikulipendelea katika safari hii, kwa sababu kwanza muda ulikuwa ni mchache, na mara ya kwanza kutokana na msemaji wetu akameshasema kwamba tunaweza tukaweka kambi hapa hapa, kidogo mimi kanipa furaha, kwa sababu hata msimu uliopita tulilazimisha kwenda zake nje, afu baadaye tulikuja kuuliza tu hapa ikaonekana kwamba hakuna ambacho kwamba tumeweza kuweza kukifanya. Lakini safari tukasema kwa sababu tunaenda kukaa kambini, nadhani kama sikosea itakuwa ni wiki mbili tu.
Kama wiki mbili hivi na kitu, kwa ni wiki mbili na kitu, kwa sababu mfumo mpaka unakuja kuuliza hapa si ndo nani? Yaani kama ni wiki mbili na kitu tu hivi. Kwa hiyo maana yake tulikuwa tuna uwezo wa kuweka hata Zanzibar au tukaenda hata kule Lushoto kule, kuna sehemu nzuri tukaenda tukaweka kambi pale na tukafanya mambo yetu akina zake vizuri. Lakini kwa sababu kwamba hela ipo na tajiri si mbaili, akaona haina shida kwamba kwa nini tukaekae huku tupigwe pigwe na nani, kwani tusiende kidogo tukaenda kuoshesha macho. Kwa hiyo pia na lenyewe yani ni mojawapo ya matumizi ya fedha kwamba twende tukakae sehemu nzuri nzuri kidogo, lakini sio kama kusema baba sina imani kama naweza ikawa tija sana kivile, hapana.
Bana, ufalme wa Yanga utaendelezwa kwa hii mitatu kuchukua hilo linalofuata, au alivyosajili jirani yako mtani wako Simba Sports inakupa wasiwasi na kuona kuwa kutakuwa kuna ugumu wa kulitwaa kombe hilo ambalo hivi sasa upo nalo kabatini?
Ufalme kwanza utaendelea na siwezi kuwa na wasiwasi kwa mtu ambaye hana madhara. Ila Simba na timu zinginezo za ligi kuu ndio wenye wasiwasi. Yaani kama Yanga lazima watu wengi, timu zote ziwe na wasiwasi, kwa sababu kwa mtu aliyofanya matukio makubwa ya kuwafunga watu goli 5 lazima timu zingine zinakuwa na wasiwasi. Kwa mfano nikitolea mfano mdogo, mpaka leo wazungu wanamuogopa Adolf Hitler hata kama amekufa. Yaani kile kivuli tu wanakiogopa. Kwa Adolf alifanya tukio hili, wanamuogopa. Yaani sawa sawa na Yanga, amefanya matukio makubwa kuwafunga Simba goli 5, wakaja tena wakapigwa 2 zikijumlisha na zile 7, na timu zingine JKT Ruvu, KMC wakafungwa 5-5. Huyu ndio mtu wa kuogopwa, mtu tishio. Sasa utamwogopaje mtu ambaye hana madhara? Simba hana madhara aina yoyote, yupo nafasi ya 3, anacheza ligi ambayo watu wameshindwa, watu waliochoka, watu ambao hawana maarifa. Unaona bwana, mimi nacheza ligi ya mabingwa barani Afrika, dunia mzima ananiangalia. Hakuna anaoangalia nyuma uwani huko. Huko watu wanakaa tu kuna nazi. Lakini sisi Yanga tunacheza ligi kubwa. Sisi ndio watu wa kuogopwa. Uweze eti kusema oh, Simba amesajili, Yanga tuogopa. Tutamwogopa vipi mtu ambaye hana madhara? Simba tuwezi kumuogopa. Simba huyu sio mkali, huyu ni paka tu. Wangebadilisha jina akaitwa paka. Kwa sababu Simba ninavyomfahamu mimi, Simba ukimshika mkia tayari ameshakuumiza. Lakini Simba huyu haumizi, hana madhara. Aheri Simba yule kwenye zoo, ukimfuata mule ndani anaweza kukula. Lakini Simba huyu angebadilishwa jina tu akaitwa paka, kwa sababu mimi sina budi yoyote ya kumuita huyu Simba. Sasa ninavyomshauri Feruzi, usajili huu uliofanya ule sio usajili, wewe umeokota. Kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna mshabiki wa Simba anaojua mchezaji wao amenunuliwa shilingi ngapi. Wale wamezolewa tu bwana, njoo mule ugali huku, kama watu wa UN wanapokusanya wakimbizi wakaweka sehemu moja wanapata chakula. Ndio wale wachezaji wa Simba leo wale wamekushanywa tu, hawana pa kwenda. Hakuna usajili, sababu usajili unaeleweka bwana, sisi tumesajili, usajili wetu na gharimu bilioni 1. Wewe Feruzi, usajili wa Simba unaujua? Haujui. Unaambiwa tu mchezaji fulani kaja, mchezaji fulani kaja. Na wachezaji wale wewe tangu umezaliwa hujawahi kuwaona wanacheza ligi ya mabingwa. Unaona bwana? Tunaambiwa, lakini kuna wachezaji sisi tunawajua, tumeona ligi ya mabingwa, wale ndio wanasajiliwa Yanga. Sisi hatuokoti okoti, sisi tunasajili kwa maarifa, kama vile tumemchukua Chama. Mpaka leo Simba hawapati usingizi, wanalia. Wakilala tu Chama huyo, wanaogopa. Na itakuwa hatari sana Mpenja akimtangaza Chama Kristu Mwamba wa Lusaka, anawaminya wale Simba watakuwa wanatetema, wanapata pressure, wanaanguka, wanakufa. Sisi hawamwini mwaka wa kuzika tu. Tunatembea leo tunazika huku, leo tunazika huku, maturubai yatakuwa mengi. Na wale watu wanaokodisha maturubai wajiandae kuongeza maturubai. Hili swala la Chama sio swala dogo. Bado wanayumba. Hawana mchezaji wa kurudisha goli wakifungwa. Na mimi naamini Simba hii kila mechi wakicheza watafungwa. Hata refa awe nani yule Mangungu awe refa pale, ataruhusu goli lile halali, weka kate pale, hamna timu. Ile timu ya kuokota okota tu. Bwana Feruzi, kama una swala kuuliza wewe unaweza kuniuliza, lakini wewe timu huna. Unaona bwana? Na mimi nakuomba kama kuna mchezaji yoyote waliomsajili Simba uliowahi kumuona klabu bingwa, nakupa 300,000 hapa hapa bila kutoka kwenye simu. Kama kuna mchezaji unasema yule nilimuona anacheza klabu bingwa barani Afrika, nimemsajili. Yule nilimuona sijui anacheza mashindano ya FA ya kwao, uniambie kama pale Simba yupo, nakupa 300,000 hapa bila kutoka kwenye simu. Wewe pale huna wachezaji wale, wewe umeokota tu.
Tarehe 8 yaja, ndugu yangu, unaweza kukifunga kinywa chake kwa kumuonyesha kuwa umesajili.
Unajua nikwambie kitu, ukiona kwamba mtu anakuongelea sana, ujue tayari ana hofu na wewe. Yaani ukiona mtu anakuongelea sana, ujue tayari kushaanza kuwa na hofu. Huyu tayari ana hofu.
Kwa Konde ana maswali.
Yaani huyo nje ya kamera unasikia bwana mtani mwaka huu awe balaa.
Umeshusha vitu.
Lakini akiwapo hapa anajipa moyo tu.
Lakini we mwenyewe umekubaliana na usajili ambao umefanyika kwa hivi sasa.
Lakini anajua balaa mimi ninao. Of course.
Isije baadaye akawa akina Babakari.
Hapana. Unajua nikwambie kitu kimoja. Mimi nikisema hii nyekundu jua ni nyekundu. Mimi unajua kila mchezaji ambaye alikuwa anatangaza mimi nilikuwa namfuatilia vizuri tu. Na kwa anaingia naangalia, je, huyu alikuwa achezi kweli au alikuwa anacheza? Naanza kufuatilia na gundua au kweli alikuwa anacheza. Wajua huyu anachotaka zake yeye, anataka kwamba asikie nimemsajili Messi, nimemchukua Ronaldo. Ndishamwambia ataingia mwanzo. Sisi Afrika wachezaji wetu tunawatoa humu kwenye timu zetu katika Afrika. Huyo Max anayemzungumza alikuwa amjui. Huyo Pacome ambaye anamzungumza alikuwa amjui. Lakini wamekuja pale kina yao yao wameperform. Ndio akaona kumbe yao yao. Sio wazuri. Huyo mwenyewe anamuita sijui Mayele alikuwa amjui. Amekuja kumuona hapa Tanzania kwenye klabu ile pale ya Yanga. Sasa huyu sasa hivi kila akiingia kwenye mtandao akisoma tu wasifu wale wachezaji anaanza kuweweseka. Ndio maana kwamba akikaa kidogo zile 7 sijui 5 si unaona sasa hivi huyu juzi alikuwa analalamika. Inakuwaje Simba waondoe benchi lote la ufundi walete jipya? Kwa nini wangesingembakisha hata Matola? Yaani yeye Yanga analalamika sisi kumbakisha kumuondoa Matola. Wakati sisi wana Simba hata tulalamiki. Lakini yeye analalamika kwa nini Matola anaondoka pale. Wameondoka kina Saido, yeye ndo analalamika je, kwa nini Saido pale kaondoka? Ile ukataka Saido endelee kubaki, endelee kutupiga 5 2 2. Sasa hivi tumeletea vijana sasa ambao wao wanaamini kabisa kwamba vijana hawa ni nguvu kazi, na yeye mwenyewe wasifu anaujua. Yaani wasifu wale pale baba, kuna mkabaji mmoja tumemtambulisha juzi. Yaani mkabaji yule wewe steka ukimpita ni yeye anasimama kwanza anakuangafu anakuuliza hapo ulipofika panatosha na mimi nianze. Huyo hatari. Sio yaani ni hatari. Sasa huyo anaweseka. Yaani anaweseka. Unaona bwana, huyu anaweseka na ndio maana kila kikaa mmesajili watoto, mmesajili sijui nini. Sasa nataka tusajili nani?
Hawa jamaa walisajili Babakari wakasema kamkaba Cristiano Ronaldo. Pa Omar Jobe wakasema yule wana mahusiano mazuri na goli la mpinzani. Lakini mwisho wa siku wameangukia kwa Fred Koblani na wanasikitika kwa nini bado yupo ndani ya kikosi cha Simba Sports. Hawa wanataka nini? Tumalize Konde Boy.
Kwanza ndugu mwandishi, mimi tarehe 8 naenda bichi na mke wangu.
Ufanyeje?
Naenda bichi tu kustarehe. Kwa sababu sina cha kuangalia, sababu unaocheza naye najua namfunga tu. Sasa sina sababu ya kuangalia Simba na Yanga kwa sababu najua Yanga naenda kushinda. Alafu Feruzi mpira afuatilii. Selemani Matola hajafukuzwa. Yaani katika mafungu ya nyanya iliyoondoka kwenda Misri ni yeye yumo. Unaona bwana? Ile yeye hajui. Katika mafungu ya nyanya iliyoondoka kwenda Misri na yeye yumo. Kuna nyanya zingine zimebaki hapa ambazo zitaondoka kesho au leo sababu hela bado haijatimia. Na anapozungumza kusema pasipoti hazijatimia nini na nini, Yanga ameenda South Africa, wameenda timu mzima. Hakuna aliyobaki hapa. Yanga wameenda Mtari ya Uturuki. Yaani Mtari ni mji wa kitalii, mji huo mtu mweusi unamtafuta. Sisi tunafika Mtari ya Uturuki, waliuliza hawa watu wanaishi wapi na wanatoka wapi? Hii sehemu waliokuja nakuja Manchester United. Istanbul pasi tulipita tuliona fujo. Unaona bwana? Kwa maana hiyo kipindi hicho Yanga inaenda Uturuki, hatujaenda mafungu, tulienda wote. Sasa nashangaa wewe Feruzi, hata wewe pasipoti huna. Ndio maana wasema tunaenda nusu nusu, vitu havijatimia, hicho kitu hakipo. Yanga anaposafiri kwenda nchi yoyote, hata mashabiki, tumeenda South Africa, mashabiki wote wa Yanga wameenda. Na tunaishukuru serikali, walisema bwana, kwa sababu nyinyi ni mabingwa wa nchi hii, mashabiki inabidi tuwape hiki na hiki muende South Africa. Unajua kwa sababu gani? Tumeitangaza nchi.
Sio kwa sababu gani mko hela.
Ndio maana waziri wa michezo akatupa gari mashabiki, tukaenda South Africa.
Vipi bwana? Sema kweli tu.
Na hatujaenda nusu nusu, tumeenda kamili.
Unaona? Sasa kama mmepewa gari na kule
Sasa kwenda South Africa, kwenda Misri nusu nusu, ule ni ulofa.
Unasafirisha mizigo ya tumbaku unapeleka. Unachukua tena mizigo ya nyanya unapeleka. Ule ni ufukara. Mtu mwenye hela anachukua familia mzima na anaruka angani. Na nasikia.
Tarehe 8 iaja. Wanasimba wasubirie kuwafunga midomo ama vinywa vyao wanayanga ambao kwa hivi sasa wanatamba zaidi kwa 5 za kwanza na 2 wakijumlisha wanapata 7.